Allahi wa barakatuh. Na kwa wale wenzetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mheshimiwa kakangu, rafiki yangu, mwenyekiti wa JMAT Daktari Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mwakilishi wa mgeni wa heshima Waziri Hamza Hassan Juma, wawakilishi wote wa JMAT, makasisi mlioko hapa, mashehe, mawakili, walimu, viongozi wa kina mama, itifaki yote ikizingatia, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sisi kutoka Kenya na kuhudhuria kongamano hili la amani. Kwa hakika hili ni kongamano muhimu sana na si la kuchezea hata kidogo. Lakini kabla niseme nilionayo, ningependa kwa mara nyingine nitambulishe wenzangu ambao nimekuja nao. Ninaye naibu rais wangu Sharif Abubakar Amin Alalawi, ninaye pia pilot wetu anatupeleka vizuri barabarani ndugu Chengo, na ninaye mlinzi wangu ndugu Oti pale nyuma. Linapozungumzwa swala la amani, yatakiwa mtu awache kazi zote halafu asikilize kwa makini sana. Unapomwona mtu linazungumzwa neno amani na yeye ana kazi nyinginezo, huyo hana jina lingine isipokuwa ni mkorofi tu basi. Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema salamun qaulan min rabbir rahim. Amani, neno amani ni tamko linalotoka kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na ukiangalia yale mazingira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametengeneza ulimwengu na kila kiumbe unachokiona utakuta kimetengenezwa katika mazingira ya amani. Mbingu zina nyota ngapi? Mbingu zagongana, hiyo ni amani. Angalia mzunguko wa jua unapotoka upande huu ukienda likienda pande hii, hakuna ajali. Angalia mzunguko wa mwezi, hauna ajali. Na kila kiumbe Mungu alichokiumba kiangalie, kimejaa amani. Mwili wako mwenyewe unapokula chakula husikii maumivu, mdomo wako ni amani tupu. Kusa pilipili tamu, sukari tamu, limao tamu, ukichemua tamu, ukizungumza raha, ukitembea raha, ukilala, mazingira yote ya mwili wako amani tupu. Sasa ikiwa wewe ni kiongozi wa dini au ni kiongozi wa siasa, lakini ni wa kwanza kuweka fujo, humjui Mungu, hujui mitume. Ukisoma kitabu cha wenzetu wa Kristo Mathayo 11:29 inasema, Yesu anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe sana. Sasa unapoyazingatia maneno haya, take my attitude. Yesu anasema take my attitude, jitie nira yangu. Ukichukua nira ya Bwana Isa halafu nakwambia sasa jifunze kwangu mimi. Wataka siasa, jifunze kwangu. Wataka dini, jifunze kwangu. Mazingira mazuri, jifunze kwangu. Kila kitu chako jifunze kwangu. Swali moja tu, kuna mahali Yesu kaanzisha fujo? Hakuna. Hasa kama wewe ni Mkristo, umeambiwa kabla ufanye lolote, you take the attitude of Jesus. When you take that attitude, then you start learning from him. For whatever you want to do, learn from Jesus, the prophet of Allah. Kiislamu, salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni tamko litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Kikristo, Yesu anakuambia take my attitude and learn from me. Chukua nira yangu, soma kwangu. Sasa ikiwa katika uongozi au utawala Yesu akafundisha vita, fanya vita. Kama kufundisha, sifanye vita. Vile vile Qur'ani imetoa mfano mzuri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani tukufu sura ya 14 24 mpaka 25. Anasema Mwenyezi Mungu huoni amepiga mfano wa neno zuri kama mbegu njema, na neno baya ni kama mbegu mbovu. Maneno humea kama vile mbegu. Na mfano mzuri, angalia ulipokuwa chekechea wewe, shule ya chekechea, mwalimu wa chekechea alipanda maneno. Darasa la kwanza akapanda maneno. Kitambo leo twa profesa ni walimu mbalimbali wamepanda maneno mazuri kwa moyo na bongo lako wewe profesa. Na ukipata mlezi mbaya akipanda maneno mabaya kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu, unakuwa mtu mbaya. So jaribu kuwa na makini kabla utamke neno, pima, kwa sababu neno lako moja laweza haribu nchi. Mfano mmoja tu nimalizie, Somalia iko wapi? Ni viongozi wabaya wa dini na wanasiasa walipanda maneno mabaya kwa wananchi wa Somalia, ikaisha. Mfano wake Rwanda, tumekuja Burundi, tumekuja Syria, sasa tuko Gaza. Yote ni maneno mabaya yanapandwa kwa wananchi, yanavuruga amani ya nchi nzima na maafa. Tanzania mna bahati kubwa kwamba Mama Samia Suluhu ameifanya Tanzania ina amani ya kudumu. Kwa hivyo msipande maneno mabaya katika vifua vya Tanzania mkaharibu nchi yenu kama Gaza leo hii, Syria, Iraq, Somalia na kwengineko. Nikimalizia na salamu sampuli tatu. Salamu za kwanza zinatoka kwa wafuasi wa KEMNAC nchini Kenya, wamesema niwaambie zingatieni amani. Salamu za pili ni kwa Baba Raila Amolo Odinga. Tuliongea jana kwa simu, nikamwambia naja kwa kongamano hili, akasema ambia wao wazingatie amani, wasiharibu Tanzania. Na akasema Tanzania ni uti wa mgongo wa amani wa East Africa yote. Mkiharibu hapa Tanzania, Kenya imeharibika, Uganda imeharibika, Rwanda, Burundi. Huu ni uti wa mgongo. Kwa hivyo Baba Raila Amolo Odinga amesema niwaambie, msiharibu Tanzania, mtaharibu Afrika yote. Salamu za tatu za mwisho ni kwa mufti wetu wa Kenya. Ametamani kuja hapa lakini amepata udhuru. Sheikh Khamis Mshale Khamis Shirazi amesema pia niwaambie, Zingatieni mambo ya amani, musiharibu Tanzania. Mwisho nitake radhi kwa Gen Z wetu wa Kenya. Gen Z wako sampuli mbili kule kwetu. Kuna Gen Z wa amani na heshima, wataandamana, hawavunji duka, hawachomi gari la mtu, hawapigi mtu. Alafu kuna hired Gen Z, kuna Gen Z wa kukodishwa. Hata wale Gen Z vijana wazuri wa heshima wakiandamana kwa amani huenda kuwavuruga. Ndio walikuja hapa wale Gen Z ambao hawana maadili mema. Kutukanwa Rais Samia Suluhu, sisi Waislamu wa Kenya tumelaani vikali sana. Na mimi mwenyewe kama rais wa baraza nilitoa taarifa rasmi nikamtumia daktari akaileta huku. Mama Samia Suluhu ni rais ambaye ni mpole na hana maneno na mtu yoyote. Mimi leo ingekuwa kwa Mama Samia Suluhu ni mtoto mdogo kwa mfano, nende mahali wampigana, nitamchapole mwingine kwanza. Tunajua mama hana uchokozi. Kwa hivyo mama iheshimiwe kama rais wa nchi hii, ni mama yetu sote, na kumkosesha Mama Samia Suluhu ni kukosea watu wote wa dini, maana mama is everything. Bila mama hakuna dunia. Kwa hayo mengi, naona shekhe amesimama hapa. Sio kama shekhe mmoja alipewa nafasi kama hii akaambiwa dakika 5 azungumze. Yule shekhe ilikuwa msikiti ni mpya, haona mikeka, unajengwa bado. So kawa anakwenda pale na kijijambi chake, akaambiwa shekhe dakika 5. Shekhe alitoa hotuba ndefu. Basi mzee mmoja pale akakunja mkeka akatoka, akafungua barabara. Walikunja wakitoka mikeka mpaka msikiti mzima ukamalizika, kabaki mzee mmoja mtu mzima kama profesa. Unajua maprofesa wana subira sana. Sasa profesa kawa alia pale msikitini. Sheikh akaona huyu maneno yamwingia, akazidisha ile hotuba zaidi. 1 hour azungumza tu. Mwisho akasema, nakusubiri mzee, watu wanatoka, lakini wewe mashallah una subira, umesubiri mpaka ninamaliza. Akamwambia Sheikh, mkandika mkeka wangu wa kuswalia. Sana ukiuvuta utaanguka, ukiondoka sana madharau. Sasa ondoka Sheikh, chukua mkeka wangu. Kumbe yualia sio kwamba ana yale mawaidha anamwingia, anchoka na Sheikh hamalizi hotuba yake. Sasa ona Sheikh za nyuma yangu hapa. Sitaki kama Sheikh mwingine, Sheikh bwana nishamaliza bwana. Itakoma hapo inshallah. Amani ipe kipaumbele. Usipande chuki, usipande jeuri, usipande kejeli, usipande moto. Kama ni wa Yesu, take the attitude of Jesus. Chukua mira ya Yesu, ujifunze kwake. Kama ni Muislamu, salamu ni qaulan min rabbir rahim. Amani ni tamko litoka kwa Mola mwenyewe. Ana majina 99, moja ni ya salam, mwenye kupeleka amani. Hasa kama ni Muislamu alitafuje wewe, ni Mkristo alitafuje wewe, wamfuata mtume gani, wamfuata Yesu gani, Mungu gani? Mungu wetu, mitume yetu si watu wa fujo. Kwa hayo mengi na machache nikome hapo inshallah. Nimpe Daktari Stangi hii aendeshe mkutano huu. Na wewe wazungumza sana na kwa TV ni wewe. Sheikh huyu nani huyu? Humuona sana na kusoma aya za Qur'ani huyu. Hebu simama. Anje nikusilimisha hapa la Jerusalem. Salamu alaykum.